1795 ambapo paliondokea mwanasayansi mwenye kipawa cha ajabu mno. Mwanasayansi huyu alikuwa kabobea na kutopea kwelikweli katika tafiti za kisayansi, ambapo alifanikiwa kumtengeneza kiumbe kutokana na mabaki ya miili ya wanadamu ambao walikuwa wamepoteza uhai. Kwa kuwa hii kazi alikuwa amepewa na mashetani, basi Dr. Victor Frankenstein akahofia ya kwamba ule kiumbe asijeleta maafa na balaa zito duniani. Kwa hivyo akabadili mawazo yake na kuamua kwenda kumtupa kiumbe yule ili kusudi ajifie kabisa. Lakini yule kiumbe hakuweza kufa na alirudi tena nyumbani kwa Dr. Frankenstein na kumwangamiza mkewe Elizabeth. Basi huyo kiumbe alipokwisha kuondoka tu, Dr. Frankenstein alimfuata kinyumanyuma ili kusudi akamuue. Walakini kutokana na baridi shadidi iliyokuwa imeshtadi siku hii, Dr. Frankenstein aliaga dunia. Basi yule kiumbe aliamua kuutoa mwili wa babake aliyepata kumtengeneza na kwenda kuuzika, na alipokuwa akimsitiri, ghafla tu walitokea mademons watatu na kumwambia kuwa wamekuja kumchukua ili kusudi wampeleke kwa kiongozi wao. Ndipo alipokataa na kuanza kupambana nao, na anapotumia msalaba ili kujikomboa, shetani mmoja aliweza kuangamia. Lakini punde tu hivi alisaidiwa na magagoles wawili ambao hawa ni viumbe waliotengenezwa na malaika Mikail kwa minajili ya kuja kupambana na mashetani pamoja na kuwalinda wanadamu duniani. Lakini pia walishangaa kuona kile kitabu chenye maelezo tosha ya namna ya kufufua wafu kikiwa pale kaburini. Na masaa kadhaa baadaye, huyu kiumbe anaamka na kujipata akiwa kafungiwa minyororo. Mara tu anawasili malkia wa magagoles mahala pale, na kisha anauliza wale mashetani walikuwa wakihitajia nini kutoka kwa huyu kiumbe. Basi gagole wa kike akasema kuwa alimsikia shetani mmoja akisema kwamba kiongozi wa mashetani yani Nibarius anamhitaji kiumbe huyu ingali akiwa mzima kabisa. Kamanda wa magagoles aitwaye Gideon alipokwisha kusikia hayo, ikawa anashinikiza kwamba huyu kiumbe aweze kuuliwa. Ndipo Malkia Leona alipomtetea kiumbe huyu, kisha akampatia jina la Adam, alafu akamwomba ajiunge pamoja na wao katika zile harakati za kupambana na mashetani. Walakin Adam alikataa katu katu, na anapohiari kuondoka mahala pale, wanampatia silaha mahususi kabisa kwa ajili ya kuangamiza mashetani. Bas Malkia alimpatia Gideon kile kitabu akakihifadhi ili kusudi kisiweze kufika katika mikono ya mashetani milele daima. Adam alielekea katika milima kujificha, lakini kiongozi wa mashetani aitwaye Prince Nibalias alizidi kutuma mashetani wakamkamate, naye akamuua kila shetani aliyejipendekeza machoni pake. Baada ya miaka 200 kupita, yaani karne mbili baadaye, Adam anatoka mafichoni na kuanza kuwawinda mashetani ambao walikuwa wakimtafuta kwa udi na ambari, mtaa kwa mtaa. Basi watu walipokwisha kuiona sura hii ngumu katika klabu hii wakaogopa mno. Adam alipokuwa akiwatafuta mademon, sasa wakati wa mapambano ikatokea kwamba polisi mmoja aliuliwa. Jambo hili linapelekea Adam kukamatwa na wale magagoles na kisha wanamuweka kifungoni kama adhabu. Demon Halek ambaye aliponyoka katika mapambano yale dhidi ya Adam alipeleka taarifa kwa kiongozi wake ambaye ni Prince Nibarius kwamba Adam yuko hai hadi leo hii. Shetani huyu aitwaye Prince Nibarius kaificha asili yake ama silika yake kwa jina la Charles Wessex, ambaye huyu ni mfanyabiashara na bilionea mkubwa sana, na katika taasisi yake kawaajiri wanasayansi ambao ni Dr. Terawedi pamoja na Carl Avery, ambapo hufanya tafiti anuai za namna ambavyo wataweza kufufua watu ambao wameweza kupoteza uhai. Basi Prince Nibarius alipokwisha kusikia hivyo, akawatuma mademons wengi mno waende wakavamie katika ngome ya Magagoles na wamtie mbaroni Adam. Walipokwisha kuvamia, Adam aliyekuwa amefungiwa akaomba aweze kufunguliwa na apewe silaha ili kusudi naye apambane. Hatimaye aliweza kufunguliwa. Ingali wakiwa katika mapambano, mademons wengi mno waliweza kuangamia, na pia walikufa magagoles wapatao 16, wakiwemo wale wawili ambao tumepata kuwaona mwanzo kabisa wa filamu wakimchukua Adam na kumpeleka katika ngome yao. Adam alimuuliza huyu shetani, ni kipi kitakacho kwangu? Akasema ya kwamba tupo hapa Kwa minajili ya kukuchukua na kukupeleka kwa kiongozi wetu. Bas Adam aliweza kumwangamiza shetani huyo. Hamkani mambo si mswano tena. Mashetani hawa wanamteka malkia wa Magagoles, na huyu monster akamjuza Gideon kwamba watakuwa tayari kumwachilia malkia wao pindipo tu watakapokabidhiwa Adam. Na kwa vile Adam alikacha mahala pale, ndipo Gideon inapomjuzu kwenda kuchukua kile kitabu kilichoandikwa na Dr. Frankenstein na kuwakabidhi wale mashetani. Bas alipokwisha kufanya hivyo, wakamwachilia huru Malkia Leona. Naye Adam alikuwa akimfuatilia mpambanaji wa Prince Nebarius kinyamela, na aliweza kuona kile kitabu kikiwa kimefikishwa katika mikono ya Prince Nebarius. Aidha, Adam aliweza kujionea maelfu ya wafu ambapo walikuwa na mchakato wa kufufuliwa na kupandikizwa roho za kishetani ili kusudi waje waiangamize dunia. Nebarius ndipo anapomkabidhi kitabu hiki Dr. Terawedi, na anaposoma kurasa kadhaa tu anang'amua ya kuwa Dr. Frankenstein alitumia mifumo ya kiumeme katika kufufua wafu. Lakini muda si kitambo, Adam anavamia mahala pale. Basi bibi Terawedi kwa hofu na kihoro anaamua kumpatia Adam kitabu hiki ili aachiwe huru. Prince Nebarius ikawa anamshawishi Adam akisema ati yeye ni mfanyabiashara ajiunge pamoja na wao. Adam alimtizama moja kwa moja katika macho na kumwambia dhahiri shahiri kwamba wewe ni shetani. Ndipo Adam alipoparamia dirisha na kuescape. Dr. Terawedi alipokuwa akiondoka kazini, Adam alitukia na kuanza kumweleza ukweli wote kumhusu bosi wake ambaye kwamba ni shetani. Bibie Terawedi hakuamini swala hilo na akamwambia Adam asiongee tena ujinga kama ule. Lakini hata hivyo anatokea monster wa Nebarius akiwa na sura ya kishetani kabisa na kuanza kupambana na Adam. Basi hapo Dr. Terawedi hakuwa na ajizi kukubali yote aliyoambiwa na Adam, na ilifikia nyakati Adam akazidiwa maguvu na yule kiumbe, na alipokuwa akidhamiria kumuua tu, Dr. Tera akamzuia yule kiumbe na kisha akamwambia kwamba anamhitajia huyu kiumbe angali hai kabisa kwa ajili ya tafiti zao za kisayansi. Adam anatumia abrahi na kumwangamiza huyu shetani. Basi Adam akaambatana na Dr. Tera na kisha ikawa anatibiwa. Adam alipolala na Dr. Tera alikesha usiku kucha akisoma kile kitabu hata akakimaliza. Na palipopambazuka, Dr. Tera alimuuliza yule kiumbe yeye ni nani. Adam akasema ya kwamba yeye ni kiumbe aliyepata kufufuliwa na Dr. Frankenstein. Basi bibi huyu alipokwisha kujua ukweli huu, akamtwangia simu daktari mwenza akamjuza kwamba wakutane nje ya ofisi ili wapate kuzungumza. Dr. Tera alipofika tu ikawa kama akajiingiza katika mtego wa manyang'au. Wakamkamata na wakaenda kumshurutisha kufufua miili ya wale wafu ambao walikuwa katika maabara zile. Na kwa upande wa pili, Adam anaamua kuelekea katika ngome ya Gogoles na kuwajuza kwamba Prince Nebarius anazo plani za kufufua maelfu ya wafu na kuwapandikiza roho za kishetani ili kusudi waiangamize dunia. Na Adam alipokuwa akiondoka tu, Malkia anampa amri Gideon kwamba akamuue Adam kwa kuwa uwapo wake katika dunia umesababisha vurugu mno. Adam alipofika pale alipomwacha Dr. Tera, anakuta kile kisu alichopata kumwachia, akajua kwamba Dr. katekwa, na punde tu anavamiwa na Gideon. Basi likadhihiri pambano zito kweli kweli, na isivyo bahati Gideoni akauliwa na kutangulizwa jongomeo. Baada ya hapo tunaonyeshwa Prince Nebarius akimuua Dr. Karl, na kisha Dr. Terawedi analazimishwa kutumia ujuzi na maarifa yake yote aliyoyapata kutokana na kile kitabu aweze kuwafufua wale wafu. Halikadhalika Malkia wa Magagoles zikamfika taarifa kwamba mpambanaji alomtuma akamwangamize Adam kauliwa yeye mwenyewe. Basi Malkia akaghadhibika kupita kiasi. Naye Dr. Tera alipokwisha kumfufua huyo mfu akapewa dhima ya kufufua maelfu ya wafu ili kusudi waweze kupandikizwa zile roho za kishetani. Malkia wa Magagoles akakusanya jeshi kubwa mno la Magagoles kwa ile azma ya kwenda kummaliza Adam. Basi viumbe hawa wenye ghadhabu na mafutu tele walipokuwa wanamtoa mkuku mkuku Adam, Adam anahiari kukimbilia katika headquarters za mashetani. Na sasa Magagoles Pasi na budi wala sudi, wanajipata wakipambana na mashetani. Walinzi wanaenda kumpasha habari kiongozi wao kwamba bwana mkubwa amekwisha kuingilia, na ndipo Adam anapoingia katika chumba cha experiment na kumwambia Prince Naberius kwamba atalinda maisha ya binadamu kwa gharama yoyote ile. Dr. Terra ikawa anahangaika kuzima mfumo, ndipo alipofurushwa katika mashine ile. Prince Naberius alimnyanyua Adam juu juu na kisha akamchora alama ya kishetani ya pentagram ili kusudi aweze kuipandikiza roho ya kishetani katika mwili wake. Kwa kuwa Adam anayo maguvu sufufu, jaribio lake linafeli. Adam anakamata silaha na kupasua kifua cha Naberius. Basi mwili wa Naberius ukasambaratika na kulipuka, na mlipuko huu unapelekea kulipuka kwa taasisi hii ya kishetani. Naye Dr. Terawedi ikawa anadondokea kule chini. Adam anajaribu kumsaidia lakini anafeli, na wote ikawa wapotelee kule chini. Hata hivyo, anatokea malkia wa Magagoles na kuwakomboa, kisha anawapeleka katika ngome yao. Mwishowe Adam aliomba radhi kwa kuweza kumwangamiza Gideon na pia akamuuliza ni kwa nini alimsaidia. Malkia akanena ya kuwa nimekuauni kwa sababu umeokoa maisha ya binadamu duniani. Mwishowe Adam anaweka yamini ya kuwalinda wanadamu dhidi ya mademon. Aidha akajisimika jina jipya, jina la yule babake aliyepata kumhuluku kama si kumtengeneza, yaani Frankenstein. Na hapa tamati tumefika. Ni mimi msimulizi wako Chamakizo.